Tuzungumze kidogo nini maoni yake, lakini pia nini mtizamo wake baada ya kauli ya Mkubwa Fella ambaye ni diwani lakini pia ni meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz alizungumza jana kwamba huenda Dogo Aslay ama sakata la Dogo Aslay, mwanamuziki Aslay, kwenda WCB kujiunga pale limefika ukingoni. Sasa nikaona nimtafute hapa Rahim Kibega, una lipi la kuzungumza?
Aslay tunapomzungumzia Aslay tunamzungumzia Mkubwa Fella.
We.
Tunapozungumzia Bongo Flava pia tunamzungumzia Mkubwa Fella.
Fella.
Tunapozungumza entertainment zote za mziki hapa Tanzania tunamweka Fella kuwa kama yani namba moja Fella, kwa sababu hata tuzo pia kuna anazozichukua kuendana na mziki wetu wa nyumbani.
Meneja bora.
Meneja bora, asante. Kwa hiyo kwa maana kama kuna mazungumzo yanaendelea, ina maana baina ya hawa watu wawili, baina ya mtoto na baba, kuna sehemu panaonekana palikuwa na tatizo hapa za kinidhamu, labda za kimaslahi, za kila kitu, lakini inaonekana kama kila mtu ameelewa mapungufu yake. Siwezi nikasema labda baba yetu Fella kwamba akosei, na yeye ni binadamu ana mapungufu, au Aslay akosei, na yeye pia ni binadamu ana mapungufu. Kwa hiyo inaonekana hapa tayari watu wamekaa chini, kila mtu ameona mapungufu yake na ameona umuhimu wa mwenzie. Hawa watu itakuwa wametafutana. Siwezi jua nani amemtafuta nani na nani hajamtafuta mwenzie, lakini wametafutana, wamekaa pamoja. Mwenye kuomba radhi inaonekana ameomba radhi, na mwenye kuhitaji jambo lake inaonekana amehitaji jambo lake, na ndio maana mazungumzo yanaelekea yanaendelea. Na ukishaona mpaka inafikia hatua hii ya kuonekana mazungumzo, unaambiwa wewe kitu kinawekwa official kwamba bwana mazungumzo yanaendelea, kimeshawezekana hicho.
Mzee wa anaenda kusema kwa mama.
Yes. Aslay katika wasanii waliotokea ya moto, Aslay kwa mtazamo wangu ndo alitakiwa kuwa msanii wa kwanza kusaini Wasafi.
We.
Kwa sababu unapowazungumzia wote wasanii wa ya moto, yule alikuwa kiini, first yuko pale. Kwa hiyo sifikiri kama Mkubwa Fella angeweza kumwacha Aslay na kumchukua Mbosso akaenda naye kule. Kuna kitu, kwa sababu kama Aslay aliweza kusaini mkataba na Fella kuwa wa kwanza yeye pale na kufanya naye kitu, ina maana tayari Fella alishamtunuku na alishampenda. Kwa hiyo asingeweza kumwacha na kwenda na Malomboso kule au kwenda na wasanii wengine kule, kulikuwa kuna tatizo. Na ndio maana mzee akaamua kumchukua, akamwambia basi wewe twende, huyu mwache. Lakini mwisho wa siku inaonekana amejifunza kitu, kwa sababu level alizokamwacha Malomboso, Aslay level alokamwachia Malomboso sio level ambayo Mbosso anayo leo, na level alokaa nayo Beka Flavour miaka miwili iliyopita sio level aliyokuwa nayo leo. Kwa hiyo ukifanya tathmini ya haraka utampa heshima yake Said Fella, utajua mkubwa ni mkubwa. Sijui tunaelewana? Yaani hayo mazingira ukiangalia tu unaona kwamba hapa kweli kuna kitu. Kwa hiyo ninachoamini Fella msanii wake wa kwanza kwenda naye Wasafi alikuwa Aslay, lakini inaonekana kuna kitu kiliendelea hapa kati, na ndio maana Aslay akaonekana yuko pembeni, kwa sababu Aslay ni mtoto. Haiwezekani Said Fella akamwambia mimi na wewe tunaondoka hapa TMK, tunaenda wapi? Tunaenda sehemu fulani, alafu Aslay aweze kukataa, mimi sitaki kwenda huko, mimi sitaki kwenda, alafu ionekane Mkubwa Fella aonekane aling'ang'anie lile jambo, alafu aende naye sawa, uongo. Atakachokifanya atamwacha. Basi sawa, endelea, si unajiamini? Kwa hiyo Mkubwa Fella kama baba ambaye mimi namwamini, baba wa Bongo Flava, baba wa mziki wetu East Africa, niliamini kwamba kuna kitu amekiona hapa, na ndio maana ameamua kumpa ile freedom yake. Na kweli ile freedom aliyoichukua Aslay imemwathiri, na ndio maana leo namuona anaenda. Sasa tumuulize Mkubwa Fella, huyu mtoto wa kwako Aslay, wewe ndio umemtoa na ndio ulikuwa naye, ilikuwaje ukamchukua Malomboso akaenda, Aslay ukamwacha? Sawa, hata kama atajibu hawezi kujibu kile ambacho kilichopo, lakini kwa muonekano wa haraka kiutu uzima unajua kabisa kwamba Aslay kuna sehemu aliteleza na mwenyewe amejua mapungufu yake, na ndio maana leo kunaonekana kuna mazingira yanaendelea, kwa sababu swala mimi la kuona posti tu ya Mbosso yuko na Aslay na kuna mazingira ya kuachia ngoma, nikajua kabisa hapa jambo limeshakuwa sawa, kwa sababu haiwezekani Malomboso yuko chini ya Fella alafu Fella wewe yuko tofauti na Aslay. Leo Aslay anaenda kufanya ngoma na Mbosso ize ize tu, uongo. Management lazima ifuate mkondo.
Na jana Mkubwa Fella, Fella kama Fella diwani yule, mheshimiwa diwani Fella aliulizwa kwamba inasemekana za chini chini bwana, kuna ngoma moja ya Aslay na Mbosso. Bwana Fella akasema kwamba da, kama Mbosso alisema yeye mwenyewe basi sawa, mimi Fella sifahamu hilo. Kama Mbosso alishazungumza kwamba na ngoma na Aslay basi jambo jema.
Tanzania tuna tabia moja, kuna vitu waga tunavijua mapema lakini mpaka tuvihakiki. Sawa?
Kuna vitu tulikuwa tunavisikia sikia tu vilikuwa vinaendelea miaka hiyo miwili mitatu iliyopita, kuonekana kwamba Aslay ni moja kati ya wasanii ambao wasanii wa Yamoto Band wenzia alikuwa anawaweka level ya chini na yeye kujipandisha, iwe kimaslahi hata kiuandishi hata kiuimbaji, lakini kuimba kupokezana na riziki inakuja kwa wakati. Leo hii Malomboso huyo anakuja kufanya na ngoma na Aslay. Unaweza ukakuta ngoma hiyo hiyo ambayo anafanya Malomboso na Aslay ikaje ikamrudisha Aslay kwenye chati.
We
Swala la kumrudisha Aslay kwenye chati nyimbo ya Malomboso ni fundisho kubwa kwa watu wengine ambao wakishapata wanajiona kwamba wao ndo wamefika juu, wenzao hawana mpango. Kwa hiyo ninachoamini Malomboso huyu huyu leo ndo atapanda naye Aslay.
We
Kwa sababu level alio nayo leo Malomboso wa moto, wa moto mpaka sasa hivi. Kwa sababu mpaka Selemani mpaka sasa hivi bado yuko kwenye line Selemani na hajapotea, bado yuko kwenye kijiti chake, anafanya vizuri Mbosso mpaka kesho.
Selemani, mzee wa Selemani. Selemani
Kwa hiyo ninachokiona mimi ni nafasi nzuri, Mwenyezi Mungu anamuonyesha mtu au anamuonyesha Aslay kwamba anayekusaidia na unayemsaidia basi jambo ni hili moja, asitokee msaidiaji kujiona yuko juu na anayesaidiwa yuko chini. Hawa wote ni jambo moja. Kwa hiyo ninachokiamini mpaka sasa hivi Mbosso ndio atatumika nafasi kubwa ya kumweka kwenye level nani? Aslay. Anarudishwa, yani anarudishwa.
kwenye game.
Anarudishwa kwenye chati yake. Kwenye game alikuwepo pale pale, anarudishwa kwenye chati yake. Sawa, kwa sababu kuna watu tayari wako kwenye chati, lakini yeye kama anajiweza haje sasa apambane na hawa watu.
Majanja.
Lakini mimi naamini atapambana nao kwa sababu ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Aslay anarudishwa kwenye chati yake, wanamrudisha ili aweze kukaa sehemu fulani.
Wanamrudisha.
Kiukweli haina kificho. Aslay siwezi kuzungumzia ameyumba maisha, ila kisanaa aliyumba kwa sababu top yake ilikuwa unaikuta kwenye top 20, top 5, top 3, umeelewa? Top 10. Lakini sasa hivi unaweza kukuta chati hizo zote hizo mama Aslay humuoni, lakini mimi ni moja kati ya wasanii ambao naheshimu sana uwezo wao mkubwa mno, lakini watu waliamua kufanyaje? Kupoza ukali wake, na sasa hivi wanamrudisha waone, je, umejifunza nini? Na ndio maana wakasema tunamsaidia alafu baadaye tumsainishe. Na maana tayari kuna kitu anakiangalia, je, kweli alichojifunza kiko sawa? Kwa ina maana kama kiko sawa, kinachofuata sasa ni kumsainisha mkataba, maisha mengine yanaendelea.
Jana aendelee kubang life.
Aendelee kubeng. Kuna mistake alizifanya na ndio maisha ya sanaa. Yes, kuna mistake ukizifanya tu zinakupa majibu hapa hapa duniani. Yani issue, big, big, big issue, heshima wakubwa. Yes.
Issue kubwa ni heshima tu.
Heshima tu ndo kitu kikubwa, sio kipato. Heshima. Yani heshima wakubwa ndo msingi wa maisha yetu.
Kwa hiyo dogo angekuwa hana heshima, nadhani wasingemzungumzia mpaka leo kwamba ana mpango wa kumchukua pale upande wa pili.
Heshima anayo. Ukiangalia umri aloka wanao Aslay anatoka. Jinsi alivyokuwa anaishi na maisha ambayo alikuwa anaishi hapa katikati, baada ya umri kusogea na brand yake kusogea, alikuwa anaishi tena tofauti, kuna vitu viliongezeka. Yaani unamuona kabisa huyu kakua. Kwa sababu mimi kuna show moja nilikutana na Aslay muda kidogo, Mawins Garden, yuko na Mbosso, sawa, yuko na Beckham, yuko na Enoch Bella, walikuwa kwenye gari moja tu IST. Na mimi nilikuwa niko pale, wale wanaingia mpaka kwenye show. Kuna mazingira niliwaona, mazingira fulani ya kuishi ya maneno ya hapa na pale pale, nikaona tu. Nikajua hawa kuna maisha wanaishi. Hapa kuna mmoja anajiona yuko juu, ama kuna wawili wanajiona wako juu, ama kuna watatu wanajiona wako juu. Lakini sio maisha. Hata ukiwa na mke na mume, hakuna wa kujiona yuko juu. Wote tuishi sawa, penye ushauri tushauriane. Twende sawa. Hili linakuwaga tatizo sana.
Kwa hiyo dogo kwenda pale kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, yani WCB. Unadhani mashindano gani ambayo yanakwenda kutokea mwaka huu 2024 kwenye game? Baada ya Fella kuzungumza kwamba Dogo Aslay huenda akajiunga WCB, niliona pale comment pale kwamba bwana Dogo Aslay kuwa makini bwana, utaenda kunyonywa huko bwana, angalia bwana, utajuta wewe.
Hayo ndiyo yalomfanya Aslay leo anaonekana wa mwisho wakati alikuwa wa kwanza. Hayo maneno. Hayo maneno ndiyo yaliyomfanya Aslay leo anakuja kuwa wa mwisho, kumbe yeye ndo alitangulia. Hayo maneno yamemfanya Rich Mavoko mpaka sasa anaonekana wa mwisho, kumbe yeye ametangulia. Maneno ya Watanzania hayo, maneno ya mashabiki maandazi wasioangalia maslahi yako. Yaani maslahi unaenda kutafuta wewe. Ulichokiona kizuri kibaya umekiona wewe. Mtu anatokea kwa kujielezea sababu zake za msingi anazoziona yeye. Mke nimempenda mimi, wewe unazungumziaje mabaya yake? Yanakuhusu nini? Leo unamwambia Aslay awe makini. Kwani muda gani huwa anaenda kusaini Aslay au anaenda kusaidiwa pale? Miaka mingapi amekaa pembeni ya wawe? Na maana si amefanya research? Amekubaliana na matokeo? Ameelewa kinachoendelea. Hao hao kesho ndo watakao kuja kubadilika, kumzungumzia tena mengine Aslay.
Bila Wasafi ulishapotea wewe. Bila Said Fella ulishapotea wewe. Leo anaongea mengine ya kuashiria Aslay asiende pale, au kama anaenda pale aende kwa umakini. Umakini Aslay anao, ndio maana alitulia, watu wamemfundisha, dunia imemfundisha, umakini umeongezeka, maisha yanaendelea.
Sawa. Unatamani kumuona Dogo Aslay ama mwanamuziki Aslay anazingatia nini kwenye mkataba wake? Mambo ya kusaini mkataba pale, kumwaga wino. Maana wengi pale ndio wanakwama pale, wanafeli, wanajuta. Najuta kusaini mimi, najuta kumwaga wino hapa.
Aslay sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa, ni mzoefu kwenye mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo naamini hata ninachotaka kukizungumzia juu ya mikataba tayari ameshakipitia, hawezi kukosea mara mbili. Kwa hiyo kama ameweza kusaini sasa hivi mkataba, naamini anasaini katika mazingira yaliyomridhisha. Amesharidhika, amesharidhia ile hali. Kwa hiyo hawezi kukosea.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.